Mimi naitwa John Pemba, ni mfamasia, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya afya katika mahubiri ya TMI 2018 Mwanza.
Tunafahamu kwamba kutakuwa na huduma ambazo mtakuwa mnazitoa, pengine utaratibu utakuwaje kwa wananchi?
Utaratibu wa huduma tutakazozitoa, huduma zenyewe zitaanza kutolewa kuanzia siku ya kwanza ya mahubiri haya ya TMI ambayo itaanza tarehe 12 mwezi huu wa 5, na tutakuwa na huduma za upimaji wa afya, upimaji wa sukari, upimaji wa shinikizo la damu, upimaji wa malaria, lakini pia kutakuwa na uchunguzi wa saratani mbalimbali ikiwemo saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama, saratani ya matiti, lakini pia kwa wanaume kutakuwa na uchunguzi wa saratani ya tezi dume. Sambamba na hilo pia tutakuwa na huduma ya kuchangia damu kwa jamii yote inayohitaji damu. Kwa hiyo watu wote watakaokuwa tayari kuchangia damu tunawakaribisha sana katika viwanja hivi. Vile vile tutakuwa na upimaji wa virusi vya ukimwi na ushauri nasaha. Kwa hiyo kwa mtu yote anayehitaji huduma hiyo itakuwepo siku zote za mkutano huu. Na
Utaratibu kwa ajili ya kupata huduma hizi ukoje, gharama zikoje?
Utaratibu huu ni kwamba gharama ni bure kabisa. Mwananchi anapata huduma hizi zote bure, na huduma zitatolewa kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni kabla tu hatujaanza mahubiri.